Kuna tofauti kati ya kumsifu Mungu ukiwa kwenye majengo ya masinagogi ambayo siku hizi mnayaita makanisa na kumsifu Mungu ukiwa gerezani. Two different things, ni vitu viwili tofauti. Hakuna mahali ambapo Paulo aliwahi kwenda kanisani akamsifu Mungu, uwezo wa Mungu ukashuka. Uwezo wa Mungu ulimshukia Paulo na Sila wakiwa gerezani. Maana Biblia inasema kwamba nilipo dhaifu ndipo nipo na nguvu. Sasa akaswekwa gerezani. Alipokuwa gerezani, maandiko yanasema panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiimba na kumsifu Mungu, na wafungwa wengine walikuwa wakimsikiliza. Sasa wewe ni shahidi wa kile kilichotokea pale gerezani. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unaimba Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Sasa na wewe nenda gerezani. Sasa unaimba ukiwa nyumbani, wewe unaimba ukiwa sebleni, huku umeagiza juisi nzito na chupa ya Coca-Cola, unaimba Paulo na Sila. Paulo alipokuwa anaimba wimbo hakuwa sebleni, hakuwa kwenye sinagogi, alikuwa gerezani. Mwanaume wa kazi, alikuwa ameenda kazini. Mwanaume ametumwa kazi, alikuwa kazini akitafuta kanisa la Mungu kwa uweza kupitia mapito na mateso ili arejeshe kanisa la Kristo. Sasa sikia, leo Mungu akasema ninataka kanisa linyakuliwe. Sasa kabla kanisa lijanyakuliwa, ninataka hilo kanisa likusanywe halafu litengenezwe. Watumishi wa Mungu, shida sio uwepo wa shetani. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Shida ni kwamba kilichoko mbele yako unachokiona unakijuaje wewe? Kwa nini upoteze muda kwa kutokujua kitu Mungu alichokikusudia kwako? Kwa nini upoteze muda? Mimi nipende kuwashukuru sana watumishi wa Bwana kwa namna ambavyo mumepata nafasi ya kushiriki pamoja na sisi hiki kikao ili tuweze kupata picha ambayo Mungu alikuwa amekusudia tuipate siku ya leo. Kwa hiyo nafasi ile ambayo Mungu amekupa ni nafasi kubwa, ni nafasi kubwa, na pengine ukubwa wake nalo ni darasa pia. Ukubwa wa nafasi uliopewa pengine nalo ni darasa, ili kujua wewe ni nani na unapaswa kusimama wapi na kwa njia ipi, pia nalo ni darasa. Kwa hiyo maadamu tunapokuwa tunapata nafasi ya kukaa na kuzungumza ni muhimu sana, ili tusije tukapoteza watu wengi kwa sababu ambazo zinazuilika. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuitikia unawasha tu mic, usiogope kwa sababu hakuna lizuialo. Sawa, basi nianze kwa kuwashukuru viongozi ambao tumekuwa tukiwatambua kama mwenyekiti wa HUMKU na katibu wa HUMKU na watunza hazina na watumishi wengine kulingana na nafasi ambayo Mungu amekuweka. Lakini pia niseme kwamba bidii yenu ni kubwa na namna mnavyoendelea kutumika mnatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kusudi la Mungu linafanikiwa. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo. Lakini pia niwapongeze wale ambao wako kwenye huduma hii, aidha kwa nafasi ya uongozi au kwa nafasi ya utumishi wa kutumika pamoja na mtumishi wa Mungu Mwalimu Tengwa. Niwapongeze pia. Niseme tu kwamba ni neema kubwa ambayo iko mbele yenu.
na mmekuwa sehemu ya hiyo neema. Katika mazungumzo ambayo nataka tuzungumze, kubwa kabisa nilitaka kuonesha hali halisi ambayo inawakumba watu wa Mungu ambao wanakutegemea wewe bila kujua. Yaani kuna watu ambao wanakutegemea wewe, kuna watu wanakutegemea wewe afu hawakujui na wewe huwajui. Sijui kama tunaelewana vizuri au hamunisikii. Mnanisikia vizuri jamani? Okay.
Tunakusikia mtumishi wa Mungu nabii.
Sawa. Sasa unapokuwa na jukumu alafu ukawa hujui kwamba lile jukumu ni kubwa kiasi gani, basi utafanya kidogo au utafanya pengine na pengine utaacha, huku ukizania kwamba uko kwenye majukumu mazito kweli. Yaani wewe utakuwa unajiona uko kwenye majukumu mazito, utakuwa unajiona uko kwenye majukumu magumu, lakini kumbe katika majukumu hayo na katika ugumu huo bado yako majukumu mengine ambayo nayo ni yako. Yesu aliwahi kuambia wanafunzi wake kwamba ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili, nao imenipasa kuwaleta. Anasema ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili, nao imenipasa kuwaleta. Sasa lile neno lina maana kubwa. Sasa maana yake kubwa aliyokuwa amesimama nayo ni kutaka Waisraeli wajue kwamba kuna Watanzania wanaomtegemea, kuna Wanigeria wanaomtegemea, kuna watu kutoka Amerika wanaomtegemea, kuna watu wako China wanaomtegemea. Sasa wakati Yesu anaongea, alikuwa anaongea na watu wanaodhani kwamba ametumwa Israeli. Na ukitaka kuamini, kabla hajaondoka walimuuliza swali moja kwamba Bwana, wakati huo ndipo utakapowarudishia Waisraeli ufalme? Yaani anaongelea kwamba je, wakati huo ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Kuna mtu hajazima maiki, sio anaitwa Samsoni Destuta. Anasema Bwana, wakati huo ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme. Manake wakati Yesu anatembea nao walikuwa wana matarajio ya kulifanya Israeli kuwa taifa kubwa, hususani kurejesha ufalme ambao Warumi walikuwa wameupora. Manake kipindi kile taifa la Israeli lilikuwa linamilikiwa na Warumi, lilikuwa chini ya utawala wa Warumi. Kwa hiyo Waisraeli wakawa wanatamani sana utawala wao urudi mikononi mwao. Kwa Yesu alipokuja walitegemea atawarudishia ule ufalme, na ndiyo maana hata Herode alishiriki kumuua Yesu. Alishiriki pia kuwaua wale watoto. Kuna Herode mwingine aliua wale watoto wakati Yesu anazaliwa, wale watoto wa Bethlehem, wale watoto wachanga. Baada ya mamajusi kumwambia kuna mfalme anakuja, mamajusi wakamwambia yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Maana tumeona nyota yake mashariki. Kwa hiyo alijulikana ni mfalme wa Wayahudi, ndivyo alivyojulikana. Sasa Yesu hakuwahi sana kuwakatalia wala hakuwahi sana kuwaonyesha, lakini aliwaambia kitu kimoja katika ile Yohana 10, ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mnaitikia huko, itikieni huko. Anasema barikiwe sana. Anasema ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili. Kwa hiyo wakati Yesu anawaambia wana wa Israeli, ninao kondoo wengine ambao sio wa zizi hili, Yesu alikuwa anamuona Shadraka Kankana Tabora wakati alipokuwa na Petro pale Kafarnaumu. Manake Yesu alikuwa anapiga jicho pale Fort Koma wakati akiwa Yeriko na wanafunzi wake. Yesu alikuwa anapiga jicho pale Dar es Salaam kwa Victory alipokuwa na wanafunzi wake. Alikuwa anamuona huyu na yule. Alikuwa anamuona Charles William. Alikuwa anamuona huyu na yule akiwa Israeli. Akaona kabisa hawa ni watu wangu, hawa ni kondoo wangu, ambao watu hawa kwa gharama yoyote lazima niwalete. Kwa hiyo ndio maana akasema ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili, nao imenipasa kuwaleta. Sasa unasema kwa nini alisema hivyo? Kwa nini Yesu alisema hivyo? Kwa nini Yesu alisema ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili? Kwa nini Yesu alisema hivyo? Kwa nini Yesu awaambie watu kwamba ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili? Kwa nini? Kwa nini Yesu alisema hivyo? Sasa maneno haya aliyosema Yesu yalikuwa na maana hii: maamuzi ninayochukua leo si kwa ajili yenu tu Wayahudi. Maamuzi ninayochukua leo, mnayoyaona haya nikiyachukua leo, sio kwa ajili yenu tu Wayahudi. Ninachukua maamuzi haya kwa ajili ya mataifa pia.
Yaani kwa maana nyingine ni kwamba una watoto wawili alafu unaenda kununua viatu pea 10. Unaulizwa, kwani pea zingine unataka kupeleka wapi? Unasema nina watoto wengine nje ya hawa, mataifa mengine. Ndio maana kwa mfano mtu anayelea watoto yatima anapoenda kuemea vitu huwa anaemea na budget ya watoto yatima. Sasa ukirudi katika kauli ya Yesu ni kwamba wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba imenipasa kwenda Yerusalemu, nitawekwa pamoja na wenye dhambi na nitateswa, nitasulubiwa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Petro hakuona sababu ya Yesu kwenda kuteswa, maana aliona sisi tumekwisha kupatikana, na kama ni fedha tunapata pesa ya kula paka samaki baharini, tunaenda kuvua tunatoa shekeri. Kwa kama ni masuala ya pesa tumekwisha kuzipata, kama ni chakula unashusha mikate, haina haja tena ya kwenda kuteseka kufa msalabani, sisi wenyewe tunatosha. Yesu akamwambia kwamba rudi nyuma shetani, maana u kikwazo kwangu. Unakuwa kikwazo kwa sababu gani? Akamwambia kwa sababu huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Sasa kuna mambo ambayo Yesu alikuwa haruhusiwi kuyawaza. Kwa hiyo na ukishakuwa karibu naye pia na wewe usiwaze hivyo, ili asije akasema rudi nyuma ewe shetani, maana huu kikwazo kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika pointi hii tuna ushuhuda na tuna ushahidi wa aina ya dini na madhehebu tuliokuwemo kabla tujaingia kwenye huduma ya uamsho. Tuliona mienendo yao, tuliona matendo yao, tuliona ibada zao jinsi zilivyo na mambo mengine kama hayo tuliyaona. Sasa tunapokuja kuambiwa huduma ya uamsho na matengenezo ya kiroho, wakati mwingine tunakosa undani wa hicho kitu kinachoongelewa ni kitu cha aina gani. Yaani wakati mwingine tunakosa undani, tunakosa ukina, ule ukina. Sijui nikisema ukina mnanielewa. Yaani mapana yake na kina chake na marefu yake tunayakosa. Hatuelewi hasa uamsho ni nini na hasa umekuja kushughulika na nini. Sasa kile kitendo cha kutokuelewa kinakufanya usiwe na maamuzi makubwa kuandama lile kusudi ulilobeba. Ndiyo maana Yesu alisema ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili, kwamba nina maamuzi. Maamuzi hayo hayategemei kondoo hawa peke yao. Sasa angalia, Yesu anaenda kufa msalabani ili awapate watu waliopotea. Tuchukulie basi sisi ni wana wa Mungu, labda tuchukulie kwamba sisi sote ni wana wa Mungu, labda tuchukulie hivyo. Kwa Yesu alikuwa anawatafuta watoto wake.
Yesu alikuwa anawatafuta watoto wake. Alitoka mbinguni akashuka duniani ili kuwatafuta watoto wake. Sasa naomba niwaulize swali moja. Kwani ninyi ni watoto wa Mungu, si ndio watumishi wa Bwana? Muitikie ndio kama ni watoto wa Mungu. Kama si watoto wa Mungu pia mseme hapana. Ninyi ni watoto wa Mungu? Ni watoto wa Mungu, si ndio? Kwani Yesu, mlimuona Yesu amekuja Tanzania kuwatafuta watoto wake? Uliona Yesu ametoka Nazareti amekuja Dar es Salaam? Basi hata kama alikuja, hebu tuongelee maandiko tuliyopokea sisi. Mliwahi kusikia Yesu ameenda Mwanza? Jibuni tu haraka haraka ili kama amekuja Mwanza pia tujue. Maana lazima tujue. Mlisikia Yesu amekuja Mwanza? Ninyi wa Mwanza, mmesoma Biblia, Yesu alikujaga Mwanza? Au Yesu alikuja Tabora kuwatafuta watoto wake? Au Yesu alikuja Shinyanga kuwatafuta watoto wake? Au mlisikia Yesu ameenda mnitajie mikoa basi, maana nyingine mpaka naisahau. Arusha. Mlisikia Yesu ameenda Arusha kuwatafuta watoto wake waliopotea? Sasa sitaki Yesu wa kiroho kwamba alienda katika roho. Nataka wakati anatembea na wanafunzi wake kabisa kwa miguu. Wanatembea kwa miguu, Yesu anatembea na wanafunzi wake. Mliwahi kusikia Yesu amekuja Singida? Jibu ni hapana, si ndio watumishi wa Bwana? Sasa tujadili sasa hapa. Yesu alipoona watoto wake wamepotea na akasema ninao kondoo wengine ambao sio wa zizi hili. Yesu alichokifanya, alienda msalabani. Yesu alichokifanya, alienda msalabani. Ndicho alichokifanya Yesu, alienda msalabani. Alipoenda msalabani ndipo akawapata walioko Ruvuma. Yesu alipoenda msalabani ndipo akawapata walioko Mbeya. Yesu alipoenda msalabani ndo akawapata wote, hata ambao wako Tanzania. Aliwapatia pale msalabani. Aliwapatia pale msalabani. Haina haja ya kuwasha maiki, semeni tu kwamba Yesu aliwapata watu wake msalabani. Sasa basi, kwa nini msalaba na sio nauli? Kwa sababu angeliweza kuja kwa mguu au kupanda gari akaja Tanzania. Kwa nini Yesu alienda msalabani? Ili awapate watoto walioko mahali ambapo hajaenda kwa jinsi ya mwili. Iko hivi, wokovu ulikuwa ndani yake. Wokovu ulikuwa ndani ya Yesu. Wokovu ulikuwa ndani yake.
Kwa hiyo alihitajika kusulubiwa ili damu imwagike, ili ule uweza wa Mungu ulioko ndani ya wokovu, ndani yake, ule uweza ufunuliwe, ule uweza udhihirishwe, ule uweza udhihirishwe duniani. Ule uweza ulioko ndani ya Yesu ukidhihirika, walioko Shinyanga wanaokoka tu hata kama asipokuja. Ule uweza uliokuwa ndani ya Yesu ulihitaji kudhihirishwa ili walioko Arusha waokolewe kupitia ule uweza wa Mungu uliokuwa ndani yake yeye. Ule uweza ulihitajika ulioko ndani yake. Sasa unaweza ukajiuliza swali, kwa nini Yesu hakutumia mdomo kutoa uweza? Au kwa nini hakutumia miguu? Au kwa nini hakutumia mikono kutoa uweza uliokuwa ndani yake? Kwa nini alihitaji kulaluliwa ili autoe uweza kwa njia ya maumivu na kilio na msiba mpaka ukata roho? Kwa nini alihitaji kuachilia uweza kwa njia hiyo? Sasa huko nitakwambia baadaye. Turudi hapa. Maandiko yanasema alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Manake wakati Yesu anazaliwa, kazi za Ibilisi zilikuwa ni maisha ya kawaida. Ndio maana unaona kiasi ambacho mfalme akatoa amri watoto wa Bethlehemu wote wauawe. Yaani kuua ilikuwa ni jambo la kawaida. Sasa Yesu, ule uwezo wa kuokoa ulikuwa ndani yake, ulikuwa umekwisha kuwekwa ndani yake na Mungu, uwezo wa kuokoa. Kwa hiyo hakuhitaji majadiliano na mtu ili alete wokovu, wala hakuhitaji kitu kingine kilichoko nje yake yeye ili alete wokovu duniani. Hakuhitaji kitu kingine kilichoko nje yake yeye ili kuleta wokovu. Maana yake ni kwamba alihitaji kusulubiwa sana mpaka yale yaliyojificha ndani yake yatoke, yadhihirike ulimwenguni. Yalipodhihirika ulimwenguni, ndipo yale mambo yakafanyika kuwa uweza wa Mungu uwezao kuokoa. Uweza wa Mungu uwezao kuokoa. Sasa angalia Mtume Paulo, Yesu akamwambia Anania kwamba hiki ni chombo changu kiteule. Hicho ni chombo changu kiteule. Sasa Paulo anasema kwamba nimepewa mwiba, mjumbe wa shetani, ili anipige, maana nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Kwa ninafurahia misiba, nafurahia majonzi, njaa, maumivu, mapigo, ili uweza wa Bwana ukae juu yangu, ili uweza wa Bwana ukae juu yangu, ili uwezao kuokoa uwe juu yangu.
Sasa baada ya msimu kupita, hiyo misimu iliyopita wakati Yesu anazaliwa, hiyo misimu iliyopita, unaona kabisa kwamba kila msimu kuna mtu alisimamisha kuudhihirisha uwezo wa Bwana, na uwezo wa Bwana uliposimama, shetani akaondolewa. Maandiko yanasema, ngoja nikupe mfano. Mtume Paulo aliposimama kuudhihirisha uwezo wa Bwana, Biblia inasema kwamba watu wa nchi ile wakasema, walioipindua dunia, walioupindua ulimwengu, waliopindua, yani waliopindua, pindua, pindua. Si mnajua maana ya kupindua hivi? Kwa sababu mtu unayempindua humuombi kwamba ninaomba nikupindue, hapana, huwezi ukamuomba. Ndio maana kupindua mara nyingi aidha ni kusukuma kitu kianguke au kukigonga kikaanguka. Ndio inasimama kwenye eneo la kupindua. Kwa hiyo wakati Yesu anahubiri Injili, ni kama watu walikuwa wanamkataa na hawamuelewi. Akawaambia hivi, nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Unajua unapohubiri ni kama unabembeleza, jamani mpokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ni kama unawabembeleza fulani, alafu kuokoka ni hiari. Na ndiyo iliyompata Yesu. Anaongea hawaelewi. Asa baadaye Yesu akawaambia, nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Akiwa na maana kwamba akiinuliwa juu ya nchi ataachilia uwezo wa Bwana. Halafu ule uwezo wa Bwana utaondoa mambo ya kishetani. Yesu kwenye msimu wake akafanikiwa. Akaja Paulo. Paulo akasema, yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara, naliyaona kuwa hasara nikihesabu kuwa kama mavi, ili niupate uzuri usiokuwa na kiasi wa kumjua Kristo. Sasa alipokuwa akiyaona mambo yale kama hasara, manake aliyaacha. Kwa hiyo alipoyaacha, mbele yake kulikuwa na moto. Kama mnavyoona, alikuwa ni mtu wa kukaa magerezani. Sasa ile misiba na dhiki na adha alizokuwa akizipata Paulo ndizo zilizokuwa zinageuka kuwa utukufu kwa ulimwengu, na viwango vya maumivu ya Paulo ndivyo viwango vya mafanikio ya huduma yake. Na kwa sababu mafanikio ya huduma yake yalitegemea mapinduzi aliyokuwa anayafanya, kuzipindua kazi za yule mwovu na kusimamisha kusudi la Bwana. Kwa hiyo tunakuwa katika hali ya kumuondoa shetani bila kufanya majadiliano naye wala bila kumuenjoy. Tunaondoa kazi za kuzimu bila negotiation na kuzimu, kwa sababu ule uwezo uko ndani yetu. Sasa baada ya msimu huo ukaingia msimu wa ukamilifu, msimu ambao baada ya mapambano waliofanya wale wote watumishi wa Bwana waliotangulia, ukaingia msimu wa ukamilifu, msimu ambao Mungu alikuwa ameutenga ili kuja kuukamilisha ulimwengu, na baada ya kuukamilisha ulimwengu aje alichukue kanisa lake. Ndio tukaupata huu msimu wa saba. Ndio tukapata msimu wa saba, msimu wa ukamilifu wa nyakati. Kwa hiyo mapambano yote aliyofanya Musa, mapambano yote aliyoyafanya Enoch, mapambano yote ya Ibrahim, njoo mpaka kwa Ayubu, njoo mpaka kwa Suleimani, Daudi, njoo mpaka kwa watumishi wa Mungu manabii kina Elia, kina Isaya, mpaka tunamalizia kwa Yohana Mbatizaji. Yesu alikuja kuikamilisha ile misimu. Baada ya Yesu kuikamilisha ile misimu, ukaja msimu wa Agano Jipya, na Yesu akahitaji sasa aje alinyakue kanisa. Sasa atalinyakuaje kanisa wakati kanisa limesambaratika, halipo? Ndipo akamtuma mtumishi wa Mungu Mwalimu Tengwa ili amletee kanisa. Sasa alipomtuma amletee kanisa, kilicholiondoa kanisa ni nini mpaka wewe ulilete? Kilicholiondoa kanisa ni kitu gani? Ni kitu gani kilicholiondoa kanisa? Kilicholiondoa kanisa ni kazi za yule mwovu ambazo Yesu alidhihirishwa ili azivunje. Na Yesu alipotaka kuzivunja kazi za yule mwovu, alijua ule uwezo wa kuziondoa kazi za mwovu uko ndani yake. Kwa anahitaji kusulubiwa mpaka kilichoko ndani yake kimwagike kwa nje. Halafu kije Tanzania, kiende Kenya, kiende Asia, kiende Amerika, kiende Ulaya. Manake kwa nje anaweza asiende kila sehemu, lakini uwezo wa Bwana ukiachiliwa kutoka ndani yake, ule uwezo unaenda kila sehemu. Sasa angalia, Yesu alipowaita mitume, mitume hawakuelewa Yesu anamaanisha nini anapoongelea nimekuja kuiokoa dunia. Mitume walikuwa hawaelewi anamaanisha nini. Na ndiyo maana aliyekuwa anafanikiwa kujua kwa sehemu kidogo, Yesu alikuwa anamuappreciate sana huyo mtu. Ndio maana akida mmoja wa kikosi aliwahi kumwambia Yesu, mwanangu anaumwa, mtumishi wangu anaumwa, naomba twende ukamwombee. Yesu akasema subiri kidogo nije twende. Baadaye akasema hapana, wewe una mamlaka, tamka tu neno, maana hata mimi pia nina mamlaka. Huwa nikitamka neno huyu fanya hivi anaenda, huyu nenda hivi anaenda. Na wewe kwa mamlaka ulionayo tamka tu neno, mbingu na nchi zinakutii. Kabla Yesu hajatamka neno, akamwambia yule mtu kwamba sijawahi kuona imani kama hii katika Israeli. Na akawapa onyo wale watu waliokuwa nao, hakika watu watatoka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, wataketi pamoja nami katika ufalme wa Mungu, pamoja na Ibrahimu, lakini wana wa ufalme watatupwa nje. Alichokuwa anakitaka Yesu sio ule ufuasi wa kutembea kwa miguu ukiwa nyuma. Yesu alikuwa anataka uwe na ufahamu wa kile alichokibeba na yeye ni nani. Alitaka uelewe Yesu ni nani na amebeba nini. Haijalishi huko nyuma yake unatembea kwa miguu au haupo kabisa, lakini Yesu alitaka watu waelewe yeye ni nani na amebeba nini.
Lakini watu wengi waliishia tu kwa wafuasi kwa jinsi ya mwili, sio katika ule ufahamu wa roho. Yule baba alijuaje Yesu ana mamlaka mbinguni na duniani? Alijuaje kuzimu inamtii yeye? Alijuaje kwamba yeye ndo mwamuzi wa nyakati na majira? Aliyemjulisha ni nani? Akaja mama mmoja akashika pindo. Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Yule mama alijuaje pindo la Yesu lina dawa ya ugonjwa wake? Yule mama alijuaje? Sasa leo unapoambiwa hii ni huduma ya uamsho na matengenezo ya kiroho, ni huduma iliyokuja kulirejesha kanisa la Mungu duniani, ni huduma iliyokuja kuliandaa kanisa la Mungu duniani, wewe unaelewa nini hasa? Akili yako inaenda wapi unapokuwa unasikia hii ndiyo huduma ambayo inaenda kurejesha watu wa Mungu walioibiwa na kupotea? Wewe unaelewaje? Maana tukipata unaelewaje, tutajua tukusaidieje. Yaani tukijua ufahamu wako huko kule, tunajua turudisheje. Kwa sababu shida sio kuwepo na shida sio kutenda. Shida ni kuelewa uko wapi na unatakiwa kufanya nini kwa ajili ya nini. Hapo ndo kuna shida. Hapo ndo kuna shida. Wakati Yesu anatembea kwa miguu alikuwa anaonekana duni sana. Lakini leo Yesu anatajwa kila taifa, kila kabila, kila lugha. Yesu anatajwa. Mpaka zinaanzishwa dini kumpinga yeye. Yaani dini zote unazoziona duniani ni kwa ajili ya kumpinga Yesu. Dini zote unazoziona duniani. Sasa je, wanafunzi wake walielewa kwamba huyu ndiye mfalme wa ulimwengu? Wanafunzi wake walielewa kwamba hakuna magonjwa ya aina yoyote juu ya huyu mtu? Je, wanafunzi wake walikuwa wanaelewa kwamba milima na ardhi vinamtii? Kuna mtu hajawasha maiki alafu yuko mtoni, maana nasikia sauti ya vyura. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale mnaoingia sasa hivi jitahidini kuzima maiki zenu. Walijuaje? Maana pengine kuna sababu zilizopelekea wao wamwamini Yesu na kuwa mfuasi. Pengine kuna jambo wanafunzi wa Yesu waliliona, wakasema hakika huyu mtu tunapaswa kuwa mfuasi wake. Pengine kuna jambo waliliona. Lakini je, walijua kina na mapana ya kitu ambacho Yesu alikuwa amekibeba? Wanajua viwango vya uzito wa message Yesu aliyokuwa akiiachilia kwa siku moja? Walijua kusudi la Yesu lililokuwa limefichwa kwa kila hatua anayoipita?
Mpaka leo kuna marais ni Wakristo, kuna mawaziri ni Wakristo, kuna nchi za Kristo, kuna mabilionea ni Wakristo. Dunia yote imejaa Ukristo kwa sababu ya mtu mmoja ambaye wanafunzi wake hawakumuelewa. Sasa huyo huyo Yesu na mazingira yake hayo ambayo ninajaribu kuonyesha hapa, alipoondoka sasa akasema nitarudi tena, nitarudi tena. Sasa Yesu amerudi tena kuliandaa kanisa lake ili aje alinyakue. Yesu amerudi tena kuliandaa kanisa lake, na aliwaambia wale wanafunzi wake kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Leo hii ukikemea ushoga hupewi vipindi redioni. Ukikemea ushoga hupewi vipindi kwenye TV. Na ushoga ni dhambi mbaya kuliko hata uzinzi, maana ni dhambi ya kukufuru. Sasa leo mafrimasoni ndo viongozi wa makanisa ya kiroho, majoka, mashetani ndo viongozi, ndo mitume wa leo wanaoliongoza kanisa la Mungu. Hali ya uharibifu ni mbaya kiasi ambacho hakuna mwenye uwezo wa kuielezea. Akasema vita itatokea mahali mahali. Leo tunapoongea vita iko Russia, vita iko Ukraine, vita iko Israeli na Palestina, vita iko Jamhuri ya Kongo, vita iko Jamhuri ya Kati, vita iko Yemen. Irani nao wanapigana. Somalia hakuna amani siku zote. Kuna mataifa ambayo huwa yanapigana hata waga watangaze redioni kwa sababu watu walishachoka kuyaongelea. Sasa hayo yote Yesu aliyasema yatatokea. Sasa Yesu anapokuja anaporudi tena kuliandaa kanisa, watumishi wa Mungu, tusidharau kama watu walivyodharau wakati ule ambavyo hawakujua viwango vya ukuu na uweza wa yale aliyokuwa ameyabeba. Maana alikuwa Myahudi mwenzao, alikuwa Mwisraeli mwenzao, alizaliwa kwenye nyumba ya Yusufu, alizaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Majirani zake wasingeweza kumwamini, watu waliokuwa wanacheza nao mpira mtaani wasingeweza kumwamini. Unamwamini wewe leo kwa sababu siku ile yeye anaongea, wewe hukuwepo. Wewe umemkuta ameshaandikwa kwenye vitabu, ndio maana wewe unamwamini kwa moyo wako wote. Sasa huyo huyo Yesu aliyewatokea Wayahudi leo ametokea Tanzania, na anapotokea Tanzania anakuja na kusudi lile lile analosema, nami nakuja kuliandaa kanisa langu ili baadaye nije nilichukue. Alipokuja Israeli aliuvua utukufu ili awe binadamu, awe mwanadamu. Anapokuja kuliandaa kanisa anakuja tena kwenye umbo la mwanadamu, ili anapoliandaa Aliandae kama mwanadamu. Sasa akiwa kwenye kuliandaa kanisa lake, kuna watu wanapewa neema ya kujua ndo yeye, kama yule akida alivyomwambia Yesu kwamba mimi najua, mimi nakujua, tamka neno moja tu, wewe ndo uliyesema na iwe nuru na ikawa nuru, ni wewe. Wewe ndo uliyesema na iwe giza, ukatenga giza na nuru. Wewe ndo uliyesema kwamba jua litoke huku na liende huku. Wewe ndio uliyeamua wanyama wakawepo. Wewe ndio uliyeamua mwanadamu akaumbwa. Wewe ndio ulitamka neno. Hebu tamka na sasa hivi, hebu tamka neno. Usinilishe maziwa, wewe sema ukweli, wewe ndo yeye. Yesu akamwangalia machoni akasema, huyu jamaa amejuaje? Wewe umejuaje? Mbona sasa unataka kunidhihirisha? Mimi nimevaa mwili ili nisijulikane. Nimevaa mwili ili watu wasijue. Mbona wewe unataka kunidhihirisha? Akawaambia wale watu waliokuwa nao, sijawahi kuona imani kama hii katika Israeli yote. Tunaelewana sawa sawa? Watumishi wa Mungu, shida sio uwepo wa shetani. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Shida ni kwamba kilichoko mbele yako unachokiona unakijuaje wewe? Unakifahamuje wewe? Yaani wewe unakijuaje? Ni kinini hicho? Umepewa viwango vya neema kiasi gani kukitambua kilichoko mbele yako? Umepewa neema kubwa kiasi gani kukitambua kilichoko mbele yako? Je, na wewe umekuwa kama Wayahudi kwamba huyu mtu ni Myahudi? Na wewe umekuwa kama Wayahudi kwamba huyu ni mwana wa Yusufu? Na wewe umekuwa kama Wayahudi? Sasa maandiko yanauliza, tutapataje kupona sasa? Kwa sababu akishawaacha wanafunzi wake wakaenda kinyume chake, wakaweka kambi Yerusalemu, wakaanza kugawana mikate, akawasambaratisha kwa ziki kuu. Kwa nini Mungu awasambaratishe? Ni kwa sababu ufahamu wao ulikuwa mdogo. Hawakujua kile Mungu alichokuwa amekikusudia kwao. Kwa nini upoteze muda kwa kutokujua kitu Mungu alichokikusudia kwako? Kwa nini upoteze muda? Asa twende basi uweze kunielewa kidogo. Kama Yesu aligundua ndani yake kuna uwezo wa Mungu, na ule uwezo wa Mungu unataka udhihirike duniani, ili ukishadhihirishwa ule uwezo wa Mungu ukaiokoe dunia. Watoto wangu wako duniani, watoto wangu wengine wako Mwanza, wengine wako Morogoro, wengine wako Tabora, wengine wako Ruvuma, wengine wako Amerika, wengine wako Australia. Watoto wangu natakiwa niwalete. Je, nichukue maiki nikahubiri Injili? Nitumie njia gani kuwaleta hawa watoto? Nani aliyemwambia Yesu kwamba hauna haja ya kwenda Amerika, hauna haja ya kwenda China, hauna haja ya kwenda Ruvuma wala Tabora wala Mwanza wala Arusha? Wewe mwaga damu, wewe mwaga damu. Damu yako itakapomwagika pale msalabani, uwezo wa Mungu uliojificha ndani yako upitao ufahamu wa kibinadamu, ule uwezo utawaleta hao watu wewe bila kujua umewaletaje. Kabla hajaenda msalabani akatoa hiyo taarifa mapema, nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Sasa angalia, wakati mtumishi wa Mungu Mwalimu Tengwa anaanza kufanya mikakati ya kurejesha kanisa la Mungu, angeweza tu kuhubiri tu Angeweza tu kupita mahali akawa anahubiri, angeweza tu kufanya hivyo, angeweza kuhubiri tu Injili. Swali na kuuliza swali, kwa nini alihitaji miaka zaidi ya 15 mpaka 20 kupigwa, kuteswa na kupita kwenye moto? Kwa nini alihitaji hiyo miaka kupigwa, kuteswa na kupita kwenye moto? Kwa nini alihitaji hiyo miaka? Ni kwa sababu nilipo dhaifu ndipo nipo na nguvu. Ni kwa sababu nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Kwa alihitaji kuinuliwa juu ya nchi, alihitaji kupitishwa kwenye moto mkali, alihitaji kupita mahali ambapo hapapitiki, hapapikiki. Unahitaji kupita mahali ambapo wengine hawawezi kupita ili utoboe. Unahitaji kufanya maamuzi ambayo dunia nzima ilishashindwa kuyafanya. Ndiyo maana Paulo alifanya kazi kubwa mno mpaka akasema kwamba nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wanipingao ni wengi. Waliompinga walihitajika kuwa wengi ili asijisifu kupita kiasi. Moto ulimwakia Paulo akawa analala magerezani. Halafu anakuambia ukimuuliza kwamba Paulo, zile nguvu za kuhubiri unazitoa wapi? Kwa nini wewe ukihubiri watu wanaokoka sana? Kwa nini wewe ukihubiri watu wanajitoa sana? Anakuambia nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu, nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Ninafurahia vifungo magerezani, ninafurahia kupigwa, ninafurahia kusulubiwa, maana nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Hii injili unayoiona, huu moto unaotembea, hii harakati za kurejesha kanisa, ni kwa sababu uko moto unaopitia, niko moto, niko kwenye msalaba. Na Yesu akasema kwamba atakayekuwa mwanafunzi wangu sharti kwanza aache vyote alivyo navyo, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Ukiutua msalaba, ukiutua msalaba, ule uwezo wa Bwana haukai juu yako. Ndio maana unaona leo watu wanataka kuokoa watu kupitia mic. Watu wanataka kuokoa watu kupitia maombi tu ya kawaida kawaida haya. Sikiliza nikwambie, kuna tofauti kati ya kumsifu Mungu ukiwa kwenye majengo ya masinagogi ambayo siku hizi mnayaita makanisa na kumsifu Mungu ukiwa gerezani. Two different things, ni vitu viwili tofauti. Hakuna mahali ambapo Paulo aliwahi kwenda kanisani akamsifu Mungu, uwezo wa Mungu ukashuka. Uwezo wa Mungu ulimshukia Paulo na Sila wakiwa gerezani. Maana Biblia inasema kwamba nilipo dhaifu ndipo nipo na nguvu. Sasa akaswekwa gerezani. Sasa sikia, alipokuwa gerezani, maandiko yanasema panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiimba na kumsifu Mungu, na wafungwa wengine walikuwa wakimsikiliza. Sasa wewe ni shahidi wa kile kilichotokea pale gerezani. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unaimba Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Sasa na wewe nenda gerezani. Sasa unaimba ukiwa nyumbani, wewe unaimba ukiwa sebleni, huku umeagiza juisi nzito na chupa ya Coca-Cola, unaimba Paulo na Sila. Paulo alipokuwa anaimba wimbo hakuwa sebleni, Hakuwa kwenye sinagogi, alikuwa gerezani. Mwanaume wa kazi, alikuwa ameenda kazini. Mwanaume ametumwa kazi, alikuwa kazini akitafuta kanisa la Mungu kwa uwezo kupitia mapito na mateso, ili arejeshe kanisa la Kristo. Sasa sikia, leo Mungu akasema ninataka kanisa linyakuliwe. Sasa kabla kanisa halijanyakuliwa, ninataka hilo kanisa likusanywe halafu litengenezwe. Sasa hii ni final touch. Maana alipoharibu Musa, Joshua alitengeneza. Alipoharibu Yakobo, Yusufu alitengeneza. Alipoharibu Eliya, Elisha alitengeneza. Alipoharibu Yohana Mbatizaji, Yesu alitengeneza. Sasa leo Mungu anatuma huduma ya mwisho kabisa. Hakuna nyingine huko mbele. Maana yake ni kwamba anatuma huduma ambayo haina mwingine mwenye kuitengeneza. Kwa hiyo ni final touch. Hii ni final touch. Ni huduma ya mwisho ambayo baada ya hii hakuna injili tena, hakuna huduma tena. Halafu angalia wafuasi wa huduma hiyo ambayo ndio huduma ya mwisho. Mungu akamchukua Mwalimu Tengwa, hakumpeleka kanisani. Sio kwamba alimpeleka kanisani akahubiri. Alianza kumpeleka kwenye maeneo ambayo huwa yana harufu ya mauti. Ndio maana kama kuna baadhi ya clip umekuwa ukisikia kwamba kuna sehemu aliwahi kulala akasikia nyoka anapita kichwani. Kuna sehemu zingine zilikuwa na mavi, akawa analala tu, haina shida. Kuna wakati alikuwa anashinda na njaa mpaka anaanguka chini. Mtu unakaa wiki mbili unakunywa maji tu, afu unatembea umbali kilomita 40, unaenda unarudi usiku, au mpaka unalalia njiani, unarudi kesho kwa mguu. Alafu muda huo hakuna mtu aliyeko upande wako. Alafu habari zako mitaani, amekuwa kichaa. Habari zako kwa ndugu, ameacha familia. Familia yenyewe haimuelewi. Sasa wewe lazima ujue kwamba alipokuwa anapita mapito hayo ndipo alipokuwa anatengeneza uweza wa Bwana ukae juu yake. Wakati anapita huo moto, ili yaliyomo ndani yake yafanyike kuwa uwezo wa Bwana ili kurejesha kanisa. Sasa shida inakuja wapi? Hii ni huduma ya uamsho na matengenezo ya kiroho ulimwenguni. Tukiwa kwenye msimu wa saba, msimu wa mwisho wa ukamilifu. Sasa angalia, wakaja watumishi wa Mungu kwenye huduma hii. Akaja Bonaventure Bilomo. Alipoingia kwenye huduma hii, alipopelekwa kwenye mapito, alipoona mapito ni magumu akakimbia. Akaja Changwe, alipoona mapito ni magumu sana akakimbia. Akaja Ilibladi, akabidhiwa na kanisa pale Ukerewe. Alipoona mapito ni magumu akakimbia. Sio, mnanielewa vizuri nyie? Wakaja wale ambao tusiwataje sana, wakaja ambao wamekuja miaka miwili mitatu iliyopita. Walipoona mapito ni magumu wakakimbia. Mbona Paulo hakukimbia? Mbona dhiki kuu ilipotokea Yerusalemu, mbona Petro hakukimbia? Mbona Yesu aliustahimili msalaba? Sasa angalia. Sasa katika suala hilo, unapoingia kwenye huduma hii unakuwa makini usipite kwenye moto. Yaani unakuwa makini usipite kwenye moto.
Kwa hiyo linapoachiliwa agizo ambalo ukilitii linaweza likakupitisha kwenye moto, unalikwepa. Linapoachiliwa agizo ukaona hili hata nikilitimiza alinitikisi, unalifanya. Sasa swali, ikiwa huduma hii imekuja kurejesha kanisa la Mungu na wewe ni sehemu ya huduma hii ili kurejesha kanisa la Mungu, wewe ni sehemu ili kurejesha kanisa la Mungu. Hivi wewe una njia ipi ya kurejesha hilo kanisa? Wewe una njia ipi? Ni njia gani ambayo wewe uko nayo? Mtu mmoja awashe mic atuambie, wewe una njia gani ya kurejesha kanisa la Mungu tofauti na ile njia ambayo nimetoka kuielezea hapa? Wewe una njia ipi itakayokusaidia wewe kulirejesha kanisa la Mungu? Wewe una njia ipi? Sasa nisikilize. Wewe hujui kwamba una uwezo wa kuifanya Tanzania hii, una uwezo wa kuileta Tanzania kwa Yesu. Wewe mtu mmoja, yaani unajua hujui hilo, yaani hilo hulijui. Sikiliza, wakati Paulo anatembea na Barnaba alijua hivi, nina uwezo wa kuipindua dunia, na akaenda kuipindua. Ulipokuja moto akaomba, Mungu akamwambia hivi, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu unatimilika kwenye udhaifu. Paulo alipojua nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu, Paulo akafurahia udhaifu, akafurahia aibu, akafurahia vifungo na ukataliwa, akavifurahia. Kwa nini alivifurahia? Sio kwamba vinampa raha, anavifurahia kwa sababu alipo dhaifu ndipo alipo na nguvu. Sasa wewe hufurahii udhaifu, hufurahii mapigo, hufurahii ukataliwa. Ndiyo maana hauzai matunda yakakomaa. Nikiwa na maana kwamba hivi kweli mtenda kazi mmoja wapo wa uamsho, mtenda kazi mmoja wa uamsho atakayejielewa, mtenda kazi mmoja wa uamsho atakayejielewa, unafikiri nini kitakachotokea kwenye jimbo lake yeye kama senator, wewe kama mwakilishi eneo lako, utakapokuwa umejielewa, unafikiri nini kitatokea hapo? Yaani unafikiri nini kitatokea hapo? Kwa sababu mazingira ulionayo kwa sasa ni mazingira ya kuhubiri watu waje kwa Yesu. Ndio mazingira ulionayo. Hauna mazingira ya kuinuliwa juu ya nchi ili wavute wote. Hayo mazingira huna. Mazingira ulionayo ni ya kutafuta mtu akuombee ili ufunguliwe kwenye mateso ulionayo. Hauko kwenye mazingira ambayo unaliamini neno lako kwamba ukitamka kitu kinatokea. Hayo mazingira hauna kwa sasa hivi. Sasa swali, kwani wewe huduma ya uamsho unafikiri ni nini? Yaani wewe unafikiri huduma ya uamsho ni nini? Kwa mfano, wewe unafikiri huduma ya uamsho ni kitu gani? Pengine tofauti yako na Yesu ni hii. Wewe una watoto uliowazaa kwa jinsi ya mwili, umewajengea nyumba kama ni vyumba vitatu na sebule, unaishi nao humo. Sasa huna, sasa wale watu wa Mungu walioko Tanzania au walioko nchi nyingine, Hauwabebi kama watoto wako, haujawachukulia kama watoto wako ili uwafuate, ambako kuwafuata kwako huhitaji kwenda, unahitaji kuudhihirisha uwezo wa Mungu ukiwa hapo ulipo. Sasa ule uwezo wa Mungu unadhihirika pale ambapo unakuwa umepewa jukumu kubwa kuliko ufahamu wako au akili yako, ikahitaji kufanya tukio la ziada ili kulifanikisha lile jambo. Sasa ukiangalia gharama zake, unaona ili hapana, ili haliwezekani. Unalipa muda au unajificha kule tu ndani ya majukumu mengine madogo madogo, unajificha ndani ya majukumu mengine madogo madogo, kwa sababu wewe hujui hivi, wewe sio huo mwili. Kwa sababu Yesu katika mwili alizaliwa Bethlehemu, lakini akiwa Bethlehemu alijua hivi, baada ya muda huu mwili na uacha na kuwa roho. Nikiwa roho, watoto wangu sio hao wa mwili, maana tayari mimi ni roho. Kwa nikishakuwa roho, watoto wangu ni wale watu ambao Mungu amenituma kwao niwalete kwake. Hao ndo watoto wangu, na hao ndio nitakaohukumiwa kwa sababu ya hao. Sikumletea Yesu matunda. Hao ndio nitakaohukumiwa kwa ajili ya hao, na nitaukosa uzima wa milele kwa sababu ya watoto wangu wa kiroho walioko Mbeya, walioko Arusha, walioko China, walioko Ulaya, walioko Amerika. Kuna watoto wangu kule wa kiroho ambao nikiudhihirisha uwezo wa Mungu wanaokolewa. Kwa ndio maana ukiambiwa fanya hivi ufanyi, maana akili hiyo wewe huna, akili hiyo wewe huna. Pengine wakati mtumishi wa Mungu akiwa na watoto wake, akiwa na Joshua, akiwa na Happy, akiwa na Mary na hao wengine, angalia, alijua hivi, hawa watoto wangu hawa ni wa mwilini, lakini pia nina watoto wengine ambao sio wa mwili. Sasa kwa kuwa nimeshajenga nyumba kwa ajili ya hawa watoto wa mwilini, inatakiwa sasa hivi niwaendee watoto wa kiroho. Sasa hawa watoto wa mwilini inabidi wakubaliane na mimi niuze nyumba ili wasiwe wanalala peke yao tu, ili nikiuza nyumba hii ninayolala na watoto wangu wa kimwili, Mungu atanipa nyumba kubwa itakayowatosha na watoto wangu wa kiroho, ili nitoke kwenye viwango vya kumiliki nyumba yenye vyumba vitatu nipeleke kumiliki kwenye gorofa kulingana na idadi ya watoto wa kiroho nitakaowaleta. Ndiyo maana leo Shadrack Kankana yupo hapa. Shadrack Kankana sio Happy wala Joshua. Shadrack Kankana ni mtoto wa kiroho ambaye kule mwanzoni hakuwepo. Mwalimu alipokubali moto, alipokubali kupita mapito, ndipo Shadrack Kankana akazaliwa huku, ndipo walioko Amerika naye akazaliwa, kwa sababu aliwaona walioko Amerika akiwa na hawa walioko Tanzania, akawaona akina Violet Kanyonyi wakiwa Amerika na wenzake, akayafurahia mapito huku nyuma, akayafurahia mateso, akastahimili kila aina ya maneno aliyonenewa na dhiki, ili amfikie Kanyonyi amuokoe. Sasa wewe unapopitishwa kwenye moto, unapoambiwa fanya hili tukio, pengine hujui viwango vya uweza uliojificha kwenye hilo jambo. Unaupunguza uweza wa Bwana, unauediti uweza wa Bwana. Kwa matokeo yake tunakuwa na watendakazi wasiokuwa na maono ya kuipindua dunia. Tunakuwa na watendakazi wenye sura za kidini kwa nje, na kila hatua wanayoipiga ile hatua inakuwa inakataa uamsho. Yani unakuwa wakipiga hatua, ile hatua inaukataa uamsho. Halafu wao wanakuwa wajui kama wanaukataa uamsho kwa zile hatua zao. Wanakuwa wanaukataa uamsho kwa zile hatua zao wanazozipiga. Sasa labda pengine nikuonyeshe baadhi tu ya maeneo ambayo yana umuhimu wake unapokuwa unayafikiria na kuyawaza. Huduma ya uamsho ndiyo huduma ambayo Mungu ameituma ikakamata mifumo yote ya kiuchumi ulimwenguni, ili mashetani waachilie mifumo inayowaumiza watu wa Mungu. Huduma ya uamsho ndiyo huduma itakayowahukumu malaika. Kwa hiyo malaika wote unaowajua wewe, malaika wote wema na wabaya, watapiga magoti kwenye huduma hii. Mashetani yote na mizimu yote na majoka yote unayojua wewe yatapiga magoti kwenye huduma hii. Wanadamu wote wenye mwili bila kujali vyeo watapiga magoti kwenye huduma hii. Hao watu wote unaowaona manabii hao wote walioko mjini, hao manabii wote wa uongo, hao wanaodanganya watu na kuwatapeli pesa zao, hao manabii wote unaowaona mjini, hao waliojenga maenzi na maenzi, wameweka viti vyao vya enzi mjini, wamerundika maelfu ya watu. Hao manabii wote wanaenda kuondolewa na huduma hii. Hii ndiyo huduma ambayo Mungu ameituma kuondoa manabii wa uongo wote duniani. Ndiyo huduma hii uliomo wewe. Ndiyo huduma hii uliomo wewe. Ndiyo huduma hii uliomo wewe. Sasa ukiwa ndani yake, ukiwa ndani yake kwenye huduma hii, ukiwa ndani yake, wewe unawaza nini kwanza? Yaani ukiwa ndani ya chombo hiki, wewe unawaza nini? Unapokuwa unatembea unawaza nini? Ni jambo gani hasa wewe unaloliona mbele yako? Unaona nini wewe mbele yako? Unaona nini mbele yako wewe? Unaona nini? Unapokuwa unapewa agizo, fanya hivi, pita hapa, unafikiri hapo unapopitishwa, kinachotafutwa kwenye hilo kusudi ni nini? Kinachotafutwa kwenye hilo kusudi ni nini? Tunaweza tukawa kwenye majukumu lakini si kwa viwango vinavyotakiwa. Tunaweza tukawa kwenye majukumu, pengine huko kwenye huduma ya uamsho unatafuta hela ya kula wewe na watoto wako, kumbe Mungu anataka uokoe watu wa Mungu waliovamiwa na roho ya ushoga. Wewe unatumia nguvu kubwa kutafuta 1000 na 2000 kuwatafutia watoto wako pesa ya kula, kumbe Mungu anataka uangalie watu wake wanaoteseka, ambao mapepo wazungu wametuma uchawi, unakamata vijana wanakuwa mashoga. Akili yako kule umeitoako. Ndio maana unakuwa unapiga simu, oh, naomba mniombee, ninaumwa kitu fulani, naomba mniombee, bila kujua kwamba huduma hii haiombeagi wagonjwa. Wagonjwa wanaponaga wenyewe wakiwa kwenye huduma hii. Yaani as long as ukijiconnect tu na huduma hii unapona mwenyewe. Wako maelfu ambao wamepona wenyewe tu, maana huduma hii ndo Mungu mwenyewe, huduma hii ndo moto wenyewe, huduma hii ndo uwezo wa Bwana, huduma hii ndo nguvu za Bwana. Ukiwa ndani ya huduma hii uko kwenye uwezo wa Bwana. Ukiwa kwenye huduma hii uko kwenye nguvu ya Mungu, uko kwenye utukufu wa Mungu. Humu hakunaga shida wala mateso wala dhiki za kimwili. Humu tunalia kwa sababu tunalitaka kanisa la Kristo.
Sasa usiwe kwenye huduma hii wakati unataka kutumia akili yako kuoperate au kutenda kazi. Ngoja nikwambie, huduma hii haiendi kwa akili za kibinadamu. Huduma hii inatembea na uwezo wa Kristo. Ni mpaka msalaba ujitwishe, ndipo unaweza ukalifanya yale ambayo Mungu anataka uyafanye. Na ndio maana ukishaingia kwenye huduma hii unafundishwa hata namna ya kuomba. Tunaomba hivi, hatuombi hivi. Badilisha mawazo yako. Mateso ulionayo wewe ni kwa ajili ya kukupitisha kwenye moto. Usihangaike nayo. Usipeleke akili yako kutatua mambo yanayokusibu. Hayo mambo yaache moto kwako. Wewe tafuta kanisa la Mungu. Unalitafuta wapi? Ruhusu mwili wako usurubiwe ili uwezo wa Bwana uzaliwe kutoka kwenye mwili wako. Ninakuambia hivi, aibu ya ugaragara barabarani itakutoka. Hizo aibu ulizonazo zitakutoka. Huo uoga ulionao wa kwenda mahali utakutoka huo uoga. Hivyo vitu unavyoogopa kuvitoa, hiyo aibu itakutoka. Hao wanadamu unaoogopa, hao wanadamu, hiyo hofu itakutoka. Yesu atakupata. Ili Yesu akupate, lazima iwe hivyo. Ili Yesu akupate, lazima Yesu akupate wewe. Ni lazima Yesu akupate. Usikubali kuingia kwenye huduma ya kiroho kimwili. Usikubali kuingia huduma ya kifalme ukiwa mtumwa. Kombolewa kifikira, kombolewa ufahamu wako. Badilisha namna unavyowaza, badilisha namna unavyoiona, badilisha namna unavyoifahamu huduma hii. Ndiyo maana watu wengi wanaingia na kutoka kwenye huduma hii. Wengi wamekimbia, wengi imewashinda. Waliofikiri ni dini nyingine wanaingia kwenye uamsho, wanafikiri wamehama dini, wamehamia dini nyingine. Kumbe hawajui hili ni wingu ambalo Musa alipokuwa anatumwa kwa Farao akasema, mimi ni nani mpaka niende kwa Farao? Kwani mimi ni nani? Alikuwa anajidharau. Mungu akasema, usiseme mimi ni nani, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Huduma hii hata kama ukiingia ukiwa mnyonge, ukiingia ukiwa na hali gani, wewe vaa ujasiri, maana uko kwenye wingu la Mungu. Uko kwenye wingu. Usihusudi magonjwa, usihusudi mateso, hayo yataondoka yenyewe. Wewe shika kusudi la Mungu, hayo mambo yatakuacha yenyewe. Moto unawekwa. Yesu alisema hiki kikombe kiniepuke. Kwani kilimwepuka? Hakikumwepuka, maana kile kikombe kilikuwa kimekusudiwa ili kimfanye Yesu aachilie uwezo uliokuwa ndani yake. Kwa sababu tumetoka kwenye dini, tunajua tu kwamba kweli tulikuwa tunafanya hivi, na huku mbona hamtaki tufanye hivi, mbona nyinyi mnataka tufanye hivi? Hapana. Hii ndio huduma ya mwisho, final touch ya kuleta kanisa. Uwezo wa kuleta kanisa huko ndani yetu sisi wenyewe, kama tukitambua tunapaswa kufanya nini, uko ndani yetu sisi wenyewe. Kwa nini uwe hohehahe? Kwa nini uwe na aibu? Kwa nini uwe mchovu? Niseme kwamba shika nafasi yako ili kila mtu atakaye kuona mahali popote alipo ayaone mapinduzi ya Bwana, ya mfumo wa kuzimu ukipinduliwa. Simama kwenye nafasi yako, na kila mtu ahakikishe, maana inasema aliye mnyonge katikati yenu atakuwa kama Daudi, atakuwa shujaa kuliko Daudi, aliye mnyonge katikati yenu. Sasa amini ndani yako kuna uwezo wa Mungu. Amini ndani yako kuna utukufu wa Mungu. Amini ndani yako kuna majibu ya watu wa Mungu walio kwenye maeneo yako unayokaa wewe. Amini hilo. Usitegemee mpaka kiongozi akufikie hapo ulipo. Sio mpaka mtumishi wa Mungu Agnes aje hapo.
Sio mpaka Shedrack Kankana afike hapo. Hakikisha mtaa wako, hakikisha wilaya yako, hakikisha mkoa uliopo wanaijua huduma hii. Hakikisha mahali popote ulipo wewe unajulikana kwamba yuko mtu mmoja aliyejiungamanisha na huduma ya uamsho ulimwenguni, anaishi maeneo haya. Hakikisha hapo ulipo watu wanajua upo hapo. Kama bado watu hawajasema waliopindua ulimwengu wako kwenye mtaa huu, wewe bado hujaokoka na bado hujampokea Yesu. Wewe una dini ya kilokole, hiyo ndo dini ulionayo. Mpaka ifikie hatua tusahau maisha. Maana utakapoyaacha maisha, kinakuja kitu kwenye maisha yako kinaitwa msalaba. Unajitwisha msalaba wako, halafu unasonga mbele kwa nguvu zote. Sasa mimi niwaombe, tutakuwa tunawajulisha kila tukiwa na kipindi, tutakuwa tunawajulisha, na kila tutakapokuwa tunakaa, lazima uhakikishe kuna jambo umelifanya ambalo unasimama nalo kama ushuhuda wako. Hilo ni jambo la kuzingatia sana, ni jambo la kuzingatia sana. Sasa niwaombe muwashe maiki zenu, niwaombe muwashe maiki. Tunahitaji kuifanya kazi hii kwa namna Mungu anavyotaka sisi tuifanye, sio kuifanya kazi kwa mazoea au kwa akili zetu. Tunataka tuwe mbele za Bwana kwa namna ambavyo Mungu anataka yatokee kwenye msimu huu tulionao, katika msimu ambao Mungu anajua kabisa kwamba watu wa Mungu walio kwenye utumishi huu, watu wa Mungu walio kwenye huduma hii hawatamwangusha, hawatamwangusha. Mimi nakwambia hivi, hayo yote unayoyaona yakitokea duniani ni kwa sababu hatujaamua. Ni kwa sababu hatujaamua. Ni kwa sababu hatujaamua. Maana Yesu alisema, muombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi. Asa watenda kazi wakiji hawamuombi tena Bwana wa mavuno. Watenda kazi wakija hawamuombi tena Bwana wa mavuno. Watenda kazi wakija wanatenda kazi ya wanamaliza. Watenda kazi wakija wanamaliza. Na hawa watenda kazi ndo sisi wenyewe. Tunatakiwa tumalize, tusiache vipolo, tumalize kazi, tumalize kazi. Haijalishi umepangiwa eneo gani, haijalishi una kipawa gani, una karama gani, au una ujuzi juu ya jambo fulani, hakikisha hilo jambo wewe unamaliza. Maliza kabisa, fanya mambo ambayo dunia haijawahi kuyaona. Yafanye kwenye huduma, kwenye kipawa chako, yafanye kwenye karama yako, ishangaze dunia. Watu wanaposhangaa kuona ushoga unaingia, washangae na wewe umezaliwa, ili mamajusi, waganga wa kienyeji wakutafute wewe, wasema tumeona nyota yako mashariki ya mbali. Ni mpaka maisha yawe si kitu, ili kila mtu afocus uzima wa milele, kila mtu afocus mbingu mpya na nchi mpya. Ndio mambo ambayo Bwana anataka uyafanye ili kudhihirisha yale mambo yaliyoko ndani mwako. Ndio mambo Mungu anataka ayaone kwako. Sasa nataka niombe kwa ajili ya watu ambao wameielewa message hii. Nataka niombe kwa ajili yao, maana najua kwa namna yoyote ile wako watu Mungu amewakusudia. Wako watu Mungu amewakusudia. Unapoona shetani anajieneza kwa nguvu, ujue Mungu naye ameshaeneza watu wake kila mahali, ila wanakuwa na ufahamu mdogo kila mahali wanapokuwa. Kwa hiyo tunaenda kuomba, na tunapokuwa tunaomba, usione mateso kama kizuizi chako cha kusonga mbele. Kila kitu kinakuhitaji wewe ili kiishe. Haijalishi kuna jambo gani linakuhitaji wewe ili liishe. Sasa wewe ili upatikane ni mpaka ukae kwenye kusudi la Mungu. Sasa nataka muwashe mic sasa tuanze maombi. Tumwambie Mungu kwamba tuko tayari kusimama na kila ambacho wewe unataka tusimame nacho sisi. Maana tayari yako mambo tunayafahamu, tayari viko vitu tunavijua, lakini pengine Mungu anayotaka tuyafanye sisi hayako kwenye ubongo wetu, hayako kwenye ufahamu wetu. Ni Mungu pekee aweze kuyadhihirisha. Pengine tunatumia njia za kibinadamu tunapopewa maagizo, fanya hivi, fanya hili. Pengine unalitafakari hilo jambo uliambiwa kulifanya kimwili, na unapolitafakari unaona kama vile halina matunda, na unapolitafakari unaona kama vile linakuingiza kwenye shida. Usijue kwa kufanya hivyo wako watu wako unawaokoa kupitia kipawa chako mataifa mbalimbali. Ruhusu mwili wa nje usulubiwe, ruhusu kupita mahali pagumu, ili Mungu atembee na wewe kwa nguvu kubwa. Iambie akili yako, hufahamu chochote, hufahamu kitu chochote. Acha nitembee kwenye mapenzi ya Mungu, acha nitembee kwa kufuata neno la Mungu. Maana hata kama nikisema kwamba niwe busy na familia yangu, hao vijana wako wazungu wanataka kuwafanya waolewe wawe mashoga. Kwa hiyo hata hiyo familia hautaifaidi. Ni bora uende kwa Bwana ukafie kwa Bwana. Ni bora ufie kwa Bwana. Huduma hii inataka watu ambao wanaielewa na wanajua imekuja kufanya nini, ili wanapojiunga wanaingia kazini moja kwa moja. Wanaingia kazini moja kwa moja. Riko sikarabo shete. Uwezo wa Mungu sasa ambao Mungu ameukusudia ukae juu yako. Kila kinachozuia, kila kinachozuia, kila kinachozuia usifanye vile Mungu anavyotaka, hiyo mamlaka ya kimwili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kutenga na hofu, na kutenga na hofu, na kutenga na hofu. Sasa ninaiondoa juu yako hofu ya kuzimu iliyokamata akili yako, iliyokamata ufahamu wako, hiyo hofu ya kuzimu iliyokamata ufahamu wako na akili yako, ninakutenga na hiyo hofu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mazoea ya kidini, akili za kibinadamu, mazoea ya kidini ambayo yalikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, yanayopingana na maagizo ya Mungu, yanayotoka kwenye madhabahu ya uamsho, ninayavunja kwa jina la Yesu. Toka ufahamu wa kipepo, ufahamu wa kipepo, ufahamu wa kipepo, ukakuachilie macho yako yakatiwe nuru, ukaione mbele yako, ukaone watoto wako wa kiroho walioko kila mahali, ili ukawaendee kwa kusulubisha mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Bomoa kila madhabahu, bomoa kila vizuizi, vizuizi vyote vinavyotoka kwenye madhabahu za ukoo, hivyo vizuizi vinavyokamatilia hata usifanye vile ambavyo Mungu anataka ufanye, ninavibomoa, Ninavibomoa kwa jina la Yesu. Ukafunguliwe, ukafunguliwe sasa. Ufahamu wako wote na akili yako yote ninaikabidhi kwenye madhabahu, ninaikabidhi kwenye kiti cha enzi, ili ukajiungamanisha na watu majasiri, ili ukajiungamanisha na watu majasiri, ili ukajiungamanisha na watu wasioogopa, ili ukajiungamanisha na watu wasio na hofu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, macho yako yanayoangalia mateso, macho yako yanayoangalia mapito unayopita, ninayaondoa macho yako yenye mateso, ninakuungamanisha na madhabahu iliyobeba kusudi la Mungu, ili kuanzia leo ukawaze juu ya kusudi peke yake, ili tulete kanisa la Mungu lisilokuwa na mawaa yoyote katika jina la Yesu. Na hiyo nia yako ikageuke kuwa moto juu ya maisha yako, ikageuke kuwa moto juu ya mateso ulionayo katika jina la Yesu. Ukafunguke sasa, ukawe sababu ya wokovu wa ulimwengu, ukawe sababu ya kushinda ushoga, ukawe sababu ya wokovu wa kanisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako kutoka mataifa mbalimbali, kutoka majimbo mbalimbali, waliokubali sasa kujiungamanisha upya na utumishi wako na madhabahu yako, e Bwana, ukawafanye kuwa sababu ya wokovu, ukawathibitishe, ukawathibitishe, wakathibitike, wakalivue vazi la dunia, wakalivae vazi la wokovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu. Hii safari sio ndogo. Hii safari sio ya kinyonge. Hii safari sio ya watu watetemekao. Hii safari ni ya watu wanaojua Yesu yuko ndani mwao na uwezo wa Mungu unakaa ndani mwao, na wao ndio wingu la Mungu, na wao ndio moto wa Injili, na wao ndio sababu ya watu kumjua Mungu. Roho Mtakatifu akupe neema ya kujua unamwakilisha Tengwa eneo ulilopo. Wewe unasimama kwa niaba ya uamsho. Usimwachie mtu mmoja huduma, usimwachie mtu mmoja huduma. Wewe ni sehemu ya huduma hii kwenye jimbo lako. Wewe ni sehemu ya moto. Wewe ni sehemu ya moto huu. Kama mwalimu aliteketea, basi na wewe utateketea. Kama mwalimu hakuteketea kwenye moto, na wewe hautateketea kwa jina la Yesu. Hautateketea kwa jina la Yesu. Hata ukichukiwa na ndugu zako wote, hata ukitengwa na mwanandoa wako, hata ukitengwa na watoto uliowazaa, hata ukitengwa na ukoo mzima, hata ukitengwa na taifa zima, wewe simama kwa niaba ya uamsho. Simama kwa zamu yako, usiangalie maumivu. Hatuko tayari, hatuko tayari kuona taifa linaangamia. Hatuko tayari kuona ushoga unaenea. Hatuko tayari kuona mafrimasoni wanaliongoza kanisa. Hatuko tayari kuona manabii wanawakamata watu wa Mungu, wanawang'ang'ania. Hatuko tayari. Hatuko tayari kwa gharama yoyote. Hatuko tayari kwa gharama yoyote. Na kama wewe utaogopa, ogopa peke yako, lakini hatuko tayari. Nakwambia wataachilia. Nakwambia wataachia. Hata kama wewe ukilala, wataachia tu, maana wako miongoni wako watu katikati yenu hawatalala. Mungu atawataharakisha. Mungu atawataharakisha. Wako watu hawatalala katikati yenu. Wako watu hawatalala usiku wala mchana mpaka Mungu atakapoisimamisha, Mungu atakapouthibitisha wokovu wa Sayuni, Mungu atakapouthibitisha wokovu wa Sayuni, atakapolithibitisha lile neno, atakapolithibitisha lile agano, atakapouthibitisha ule usemi aliousema, Bila fedha, bila dhahabu, bila fedha, bila dhahabu, kanisa litarudi, kanisa litarejea, kanisa litathibitika, litathibitika. Ikiwa watakuweka watu ambao watakuwa bado na roho nyepesi, roho za kutetemeka, roho za kuangalia maisha yao, roho za kuangalia nyumba zao, wataachwa. Hakuna maisha baada ya injili hii. Hakuna maisha baada ya injili hii. Hakuna maisha. Ikiwa ile injili ya kwanza Yesu anaondoka ulimwenguni, watu waliuza mali zao zote, wakaweka fedha zao miguuni pa mitume. Ikiwa waliweka fedha zao miguuni pa mitume, na ile injili ilikuwa ndo injili ya kwanza, na maandiko yanasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko utukufu wake wa kwanza. Manake nataka kuona wanauamsho mnachukua maamuzi makubwa. Acheni dunia ile waseme itakavyosema. Acheni waume zenu waongee watakavyoongea. Acheni wake zenu waseme watakavyosema. Acheni ndugu zenu waseme watakavyosema. Wewe simama, fanya kusudi la Mungu. Wewe simama, wewe simama. Simama ulifanye kusudi la Mungu. Huyu atakaye kulaumu, mwambie basi aondoe ushoga. Huyu atakaye kulaumu umeuza nyumba kwa ajili ya injili, haya mwambie hivi, haya kaondoa ushoga basi kama una ubovu. Mbona ameshindwa kuondoa ubovu? Kuondoa ushoga. Mbona ushoga umemshinda kuondoa? Kwa hiyo wewe utakapotaka kuondoa kwa uwezo wa Mungu, asiingilie maamuzi yako utakayoyachukua. Wako watu bado wanafanya mchezo. Wako watu bado wanafanya utani. Wako watu bado wako serious. Lakini nakwambia kama umeutua msalaba, utaiangamiza nafsi yako. Utaiangamiza nafsi yako, nakwambia. Utaangamia hakika kabisa, yani utaangamia, utaishiria. Utaishiria. Maana hebu piga picha kama Yesu asingelikufa msalabani. Hebu piga hiyo picha. Leo tungelikuwa wapi? Wote tungelikuwa mjini tunatafuta mafuta ya upako na maji ya upako. Lakini Yesu alipostahimili msalaba, angalia leo tumelishika jina lake na tunaishi kwalo. Ni watu wangapi watakaoangamia utakapokuwa umekataa kujitwisha msalaba wako, ukakubali kulala mpaka asubuhi, asubuhi ya penyewe ukakubali kutembea tu kawaida? Niambie, ni watu wangapi watakaopotea kwa sababu yako? Ni watu wangapi watakaopotea kwa ajili yako? Riko sika rabo shete raka siko raba rike siko rada riko sika reke siko raka shete. Huko uwezo wa Bwana utaachiliwa juu yenu kama mkikubali na kutii, mukaondoa ufahamu wa kibinadamu. Nakwambia uwezo wa Mungu utawakalia kwa nguvu kubwa. Uwezo wa Mungu utakaa kwa nguvu kubwa sana juu yenu, na mtafanya mambo makubwa ambayo pengine hata hamkuyajua. Mtafanya mambo ambayo hata pengine mlikuwa hamfikiri kwamba mnayaweza, mtayaweza. Vitu ambavyo vilikuwa havisikiki, vitu ambavyo vilikuwa havisikiki kwa mikono yenu vitaanza kusikika. Haiwezekani wewe uwe hapo na ulimwengu usinene habari zako. Haiwezekani uwe hapo ulimwengu usinene habari zako. Unafanyapo nini hapo wewe? Unafanyapo nini hapo ulipo? Unafanyapo nini? Kama uko hapo na ulimwengu hauneni habari zako, hapo unachokifanya hapo ni nini? Unafanyapo nini? Kwa nini umeacha watu wawe na amani? Kwa nini umeacha watu wawe na amani? Kwa nini umeacha makutano ya watu yasisumbuliwe na sipika zenye volume za uamsho? Kwa nini umeiacha nchi yako iwe na amani? Kwa nini hujawafanya watu wasilale? Kwa nini hujawafanya watu wafikirie uamsho usiku na mchana? Kwa nini uko kwenye mkoa huo halafu watu hawaujui uamsho? Kwa nini wewe uko eneo ambalo watu hawaelewi wewe ni nani? Mamajusi walikataa. Walisema lazima tupeleke taarifa kwamba yuko mfalme amezaliwa mahali hapa. Yuko mfalme amezaliwa mahali hapa. Ulimwengu ulitaaruki. Kwa nini watu hawataaruki? Acha muonekano wako wa nje. Wewe dhihirisha kilichoko ndani yako. Unaelewa nini juu ya utumishi huu? Dhihirisha. Halafu hayo unayoyadhihirisha ndivyo yalivyo. Hivyo yalivyo ndivyo yalivyo. Tuna masaa 24 mbele yetu. Kabla sijasikiliza Nini kimetokea kwenye mtaa wako? Watu bado hawajatoka jasho la damu. Bado unatoka jasho la maji. Halijakutoka jasho la damu wewe ili ulete wokovu. Kuleta wokovu sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Kama ulikuwa muuza nyanya, hii hapa hatuuzi nyanya. Kama ulikuwa mwalimu, huu sio ualimu wa kawaida. Kama ulikuwa unafanya kazi hii, hapa hatufanyi kazi hiyo kwa staili hiyo. Hapa tunafanya kazi ya kurejesha kanisa la Mungu. Sio kazi nyepesi. Sio kazi nyepesi. Ni msalaba mbele, mauti nyuma. Wewe hapo ulipo unafanyapo nini? Mbona watu hawakuelewi? Mbona watu bado hawaujui uamsho eneo ulilopo? Kwani nini kimepungua? Kwani Yesu akirudi sasa hivi utamwambia nini? Kwa nini watu hawauelewi uamsho kwenye huo mkoa? Kwa nini mpaka sasa hivi watu hawaujui uamsho kwenye huo mkoa? Sio kashangaa Yesu akafanya maamuzi makubwa sana juu yako. Ina maana unaweza ukawa kwenye mkoa, uwezo wa Mungu uko juu yako, na Mungu jina lako ameliandika mbinguni na amekuconnect na mtumishi wa Mungu aliyetumwa kurejesha kanisa, halafu bado wewe hauelewi lolote. Yule mtu akamwambia Yesu, mimi nakujua wewe. Yesu, mimi nakujua wewe, tamka neno moja tu, tamka neno moja tu. Wewe huyo Yesu ndo uko naye hapo. Usitembee kwenye mifumo ya dini wakati hizo dini ni mashetani tupu. Umeshaambiwa kanisa alipo, maana yake wewe hujawahi kutembea na katika mifumo ya kiroho. Haujawahi kutembea kwenye mifumo ya Mungu, ulikuwa unatembea kwenye mifumo ya dini. Sasa ile mifumo ni ya kuzimu. Maana yake wewe ulikuwa unatembea kwenye mifumo ya kuzimu kwa jina la Yesu. Ndio maana akasema, ninapojua mahali uketipo ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani, nao umelishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu. Umeshika jina lake, imani yake hujaikana, lakini uko kwenye kiti cha enzi cha shetani. Sasa ule ushetani wenu ndio mnataka kuleta kwenye uamsho ili watu wajue kwamba umeokoka, kumbe unaleta ushetani. Na ndiyo maana watu wengine walifukuzwa hadharani kwenye kongamano la JKT, walifukuzwa hadharani. Unaleta ushetani, unaambiwa mtumishi wa Mungu, sisi hatuendi hivi, hii njia unayopita ni ya kuzimu, pitia njia hii, hii ndiyo njia ya kwetu, hii ndiyo njia watu waliookoka. Wewe unaikataa njia ya Mungu aliyokuonyesha, unalazimisha kupita kwenye mifumo ya zamani. Mungu anasema huyu hafai. Hafai kwa njia yoyote. Hafai kwa njia yoyote. Huyu mtu hafai. Usikubali Mungu akwambie ufai. Usikubali. Usikubali. Kubali kupita kwenye moto ambao hauna urafiki na maisha yako. Yaani wewe jiondoe duniani kabla dunia haijakukataa. Ili unapoyafanya mapenzi ya Mungu uwe kiumbe. Uwe unayafanya mapenzi ya Mungu ukiwa kiumbe. Kwa nini usiende tu hata redioni upige kelele, upige yowe? Useme jamani, kuna uamsho umekuja, kuna uamsho umekuja. Piga hata yowe huko, wataelewa wenyewe. Piga hata yowe huko. Unaacha mitaa, mitaa haielewi. Mitaa haielewi kama kuna uamsho. Bodaboda hawaelewi kama kuna uamsho, hawaelewi. Watu walioko masokoni hawaelewi kama kuna uamsho, hawaelewi. Pale kwa Wagerasi, yule mtu akasema, Yesu, nitakufuata kila mahali uendako. Yesu akamwambia hivi, nenda, rudi nyumbani ukawaeleze watu mambo Mungu aliyokutendea. Nenda ukawaeleze, waeleze watu wa nyumbani kwako, waeleze watu wa kijijini kwako, waeleze watu wa mkoani mwako, jimbo lako lieleze mambo Yesu aliyoyatenda, mambo yanayoendelea kwenye uamsho. Waambie nini kimeshuka duniani, waambie tuko kwenye msimu gani, waambie kitu gani kinaenda kutokea, waambie uone kama Mungu hatafanya mambo makubwa sana kwenye hilo eneo lako. Waambie uone, watumishi wa Bwana. Mimi ni wasihi sana kwa jina la Yesu kwamba tusipoteze muda, tusipoteze muda, tuyafanye mambo sawa sawa na vile yanavyoletwa. Tusipoteze muda. Mungu awabariki sana. Mimi kwa leo niishie hapo.